Happy Sabbath. Welcome to our program today. My name is Kelvin Okari. I will guide us in this beautiful program. Our viewers from wherever you are, karibu sana. Karibu katika mpangilio wa siku ya leo. We welcome our viewers all the way from the great lands of United States of America. We welcome our viewers from any part of this world. We welcome our viewers from Kenya, wherever you're viewing us from, karibu sana. I don't want to also forget our online viewers. Karibuni sana. We don't take your bundles for granted. So welcome to this program. Join us. I can assure you it is not going to be 1 hour. And I can also remind you that under 13 and over 58 are also welcome to this program. Now, we are going to also welcome everyone to this beautiful celebration of Sabbath. And we are going to welcome you, the viewer, wherever you're seated. So as it's the drill, we will start with the first step. We will welcome the people we are with at home. So if you are a husband and wife, please turn to the person next to you. In this case, that will be your wife. But if you're seated with your family, whoever is seated next to you, mkaribishe kwa Sabato. Look at them, smile, give them that beautiful smile. Ah, good. Now tell them, happy Sabbath. Make a step better and look at them again and call them by their names. Today I'm going to use my father's name. Like, for example, my father is Richard Okari. Now turn to that beautiful wife of yours who I call Mom and tell her, happy Sabbath. Mom, do the same, eh? And everyone, wherever you are, karibuni sana. For those who are single, just hold yourself and say, happy Sabbath. Now, we're going to proceed to the beautiful program of music. Music suits the soul. Mziki ni dawa ya roho. Kwa hivyo popote ulipo, tunataka kujiunga katika mziki, utupe faraja, utupe neema, utupe raha ya Sabato. Our choristers for this beautiful day is Maxwell Otieno, Cindy Odera, Paul Amoko, and Linda Onyango. They will guide us in that beautiful program of music. Please welcome and join us. Before we do so, let us pray. Dear Lord, we come before you. We thank you for this beautiful Sabbath. Thank you for being with us. Thank you for the beautiful day. And thank you for the guidance that you've given us so far. Glory and honor be unto you as we join in worship and in any way that we are going to serve you. Let all the praise, all the glory, all the honor be unto you now and forevermore. For this we pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Thank you. Welcome, choristers.
God is good, viewers. I hope you've had a wonderful morning. And this Sabbath, as you're going to praise Lord in worship, we invite you to join us. Chorister, I hope you're ready, yeah? You're going to take us off with song number 172, Swahili, Nyimbo za Kristo.
Mfalme wetu atuita, tukae karamuni kwake, itakuwaje nasi kule Bwana ajapo? Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Atavikwa vizuri sana, taji badala ya miiba, kweli tokeo la fahari, Bwana ajapo. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Kwa furaha Itakuwaje na sisi Bwana akija?
That was such a lovely hymn, and I believe the Lord has been praised. I believe my fellows can attest to that. We're going to do a song, number 20, nyimbo, number 120, sorry, Nyimbo za Kristo. But it talks about Msalabani pa Mwokozi. And I believe there's something that each and every one of us must be thinking in relation to the song. Pianist, take us off.
Msalaba wa Yesu, nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba, nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu. Pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, niupate upendo na kuvutwa nao. Pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale, pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote.
Such a lovely prayer. Such a lovely prayer. And after this, you can only feel closer to God. Brother Maxwell, what does the song make you feel, really?
The song gives me hope because I know at the cross, Jesus is there, and at his feet, I get the comfort. Amen.
Now, after having settled at the foot of the cross, at the feet of Jesus, let us be told the story of Jesus. Hymn number 152.
Tell me the story of Jesus, write on my heart every word. Tell me the story most precious, sweetest that ever was Sweetest that ever was heard. Tell of the cross where they nailed him, wreathing in anguish and pain. Tell of the grave where they laid him. Tell how he liveth again. Love in the story so tender, nearer than ever I see. Stay, let me weep while you whisper, love paid the ransom for me. Tell me the story of Jesus, write on my heart every word. Tell me the story most precious, sweetest that ever was heard.
Thank you very much, our choristers, for that wonderful session of music. And thank you for allowing us also to join on this session, a special session for testimonies. Kwa Kiswahili tunaita ushuhuda. Ushuhuda kutoka kwa ndugu na rafiki katika jamii ya Wakristo unaweza kututia nguvu, kuongeza imani yetu na kutukumbusha kwamba Mungu wetu ni mkuu sana. Ndiyo maana nakualika pamoja na yeyote uliye pale nyumbani uweze kushughulika nasi na kuhusika nasi katika sehemu ya ushuhuda. And I want to remind you something about testimony. Some people assume that things are just normal, things are just okay, things are just fine, and everything is just happening by coincidence or because they are just too good. No, it is all by the grace and favor of God. And that's why whenever we hear the testimonies by other people, it gives us that beautiful encouragement that indeed God works in very special ways to give us the special courage to undergo all the times on earth. Welcome, our viewers, for the testimony session.
Kwa majina naitwa Pastor Sibia Mienda, kiongozi kwa idara ya wamama katika East Kenya Union Conference. Siku ya leo niko hapa kutoa ushuhuda kwa kazi ambayo kanisa la Kiadventista limekuwa likifanya kwa jamii mbalimbali katika wakati huu wa changamoto ya corona. Sasa katika sehemu mbalimbali za nchi, makanisa yetu tunaelewa ya kwamba watu wetu wa jamii walikuwa wako na pigo la kutokuwa na chakula kwa wakati huu. Kwa hivyo katika shughuli ya kuhudumia jamii tulikuwa na shughuli ya ugavi wa chakula katika sehemu mbalimbali nchi yote, na tunashukuru wale ambao walihusika, makanisa na watu kibinafsi mbalimbali. Na hasa katika mji wa Nairobi ambao ulikuwa umefungwa ama tunaita lockdown, watu wengi walijipata kwa changamoto nyingi, na shughuli ya kuanza kuhudumia jamii ya njia mbalimbali kama ugavi wa chakula ilianza mwezi wa 5 hadi sasa hivi inaendelea. Na shughuli hii imekuwa ikifanyika katika centers mbalimbali, na hizi centers huwa zinapangwa na watu tuseme 300 au 200 kulingana na vile chakula kimepatikana. Na watu wengi wameshughulikiwa kupata chakula. Kwa sasa hivi wamefika 5200, ikiwa na mlolongo wa idara ya Women Ministries Department. Tumeingia sehemu sasa 18. Na niko hapa kutoa ushuhuda ya kwamba washiriki wetu na makanisa yetu yamefanya kazi kubwa sana kusaidia jamii. Mahali popote tunaingia tunapewa ushuhuda pia ya kwamba kanisa lilitusaidia, fulani alitusaidia. Tunashukuru sana watu wa Mungu. Hasa katika hii shughuli ya ugavi wa chakula Tumeona ushuhuda mwingi, tumepewa ushuhuda nyingi, hasa tunapogawa hii chakula. Unaona mtu akitoa ushuhuda anatoa machozi, wengine walikuwa wanalia, wanasema nimemuona Yesu, nimeona mkono wa Yesu. Na tunashukuru ya kwamba hii shughuli ilikuwa ni kupeleka huduma, practical ministry to the community. Na tunashukuru. Na wengi wamesema wamependa kanisa la Kiadventista na wako tayari kujiunga na kanisa la Kiadventista. Na wengi wametoa ushuhuda ya kwamba wameona upendo usio na kuchagua ama ubaguzi, kwa sababu waliokuwa wanapewa chakula sio Waadventista peke yake, ni wale wote ambao wako na hitaji. Kwa hivyo nashukuru wote ambao mmehusika na wafadhili wetu ambao walikuwa wanatusaidia hii chakula katika idara na katika makanisa ili iweze kufikia wanaohitaji. Jamani, Mungu awabariki sana na msichoke na tusifunge mradi huu kwa sababu hii changamoto iko nasi bado. Makanisa yetu, maofisi yetu yaweze kuwa na hivi vyakula, tuendelee kazi ya kufanya practical ministry to the community ili tuendelee kuhudumia wale ambao wako na hitaji. Mungu awabariki sana na muendelee hii mahubiri ambayo tumefunguliwa, kwa sababu sisi tulikuwa na makanisa yako wazi wakati makanisa yalikuwa yamefungwa kwa kufikia jamii kama kanisa. Mungu awabariki na kazi iendelee. Vinavyo Mungu akiendelea kutubariki, tukue mkono wa Yesu popote anatuhitaji. Mubarikiwe sana.
Our viewers, we welcome you back to our second session of singing. And we're going to start this session with Nyimbo za Kristo song number 165. Sweet Promise is Given, Ahadi Tamu. Indeed, it's a sweet promise that we've been given by our God in heaven. And that is a sure promise that one day he'll come and we'll all go to heaven. It's a promise that I wouldn't want to meet. I wouldn't want to not get that promise. So I welcome you all. As we sing this song, let us focus, let us think and rethink of the promise that God has given unto us. And immediately after finishing this song, we are going to make a prayer. That is song 473. Nearer, my God, to thee. We need to be so close with our God for the promise that he has given us to come true and to come sure. Welcome, join us, let us sing together.
Ahadi tamu kwa waamini, tazama na kuja upesi sana, uwe imara, hatari kubwa, ndugu usilale, bali ukeshe, uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa, njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Tutakesha na kutoa sala, atakuja kama mwivi kwa wengi, ya kwamba yu karibu twajua, ila hatujui ni siku gani. Uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa, njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja, uwe imara. Tunategemea neno lake ambalo latangaza kuja kwake. Tumaini letu ni ahadi.
Naja karibuni, uwe imara, uihifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja. Uwe imara. Nearer, my God, to thee, nearer to thee. And though it be a cross that raiseth me, still all my soul shall be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Though like a wanderer, daylight all gone, darkness be over me, my rest a stone. Yet in my dreams I be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Then let thy way appear, steps up to heaven, all that thou sendest me in mercy given. Angels to beckon me, nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Then with my walking thoughts, bright with thy praise, out of my stony grief, Bethel I raise. So by my woes to be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. Or if on joyful wing, cleaving the sky, sun, moon, and stars forgot, upward I fly. Still all my soul shall be nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee.
Wow. Thank you So much for those testimonies. Thank you, our choristers, for the wonderful piece of music. Thank you very much for getting to join us. For those who are joining us now, for those who are still staying with us, asanteni sana, and continue enjoying the program. As I assured you, this is not the 1 hour program. It is going to take quality time so that we are able to worship together. At this point in time, I want to go to the prayer session. I want us to join together with the three people who will lead us. That is Roslyn Wamboi, Sharon Dunge, and Jasper Gesaka. They will lead us in a special prayer session of adoration, thanksgiving, intercession. They will also be praying for our families, for our country, and a lot of many things that you also have a desire to be prayed for. I also want you to join us in that prayer session. Popote ulipo pamoja na familia yako, karibu sana ili tuweze kujiunga katika kipindi cha maombi, na tutaweza kuomba kwa njia ya kipekee, tumshukuru Mungu, tuendelee kuungana pamoja, na zaidi ya yote najua kwamba atatutendea ili sisi tuwe na wakati mwingine shuhuda za kipekee kwa maombi ambayo tutakuwa tumeyatoa. Welcome for the prayer session.
Hamjambo wote, ni wakati mwingine tunataka kuingia kwa kipindi cha maombi ambacho tutakuwa tunawaongoza Jasper, Sharon na mimi Roslyn Wamboi, na tungependa kuwakaribisha. Nitakuwa naombea kushukuru Mungu kwa yale ametutendea, kuliinua jina lake na pia kuomba kwa niaba ya wengine. Na tuamini na tuombe. Baba wetu uishiye mahali patakatifu juu mbinguni, tumekuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukran kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umekuwa mlinzi wetu, umetulinda tangia asubuhi hadi wakati huu Mungu. Pia juma nzima umekuwa pamoja nasi, umetuongoza na tunalimidi na kuliinua jina lako Mungu. Wakati huu twaomba uweze kutusamehe dhambi zetu ambazo tumeweza kuzitenda kwa kutembea kwetu, kwa kuongea, kwa mambo yote Mungu, ili zisiwe kizuizi cha kutosikia maombi yetu Mungu. Wakati huu tunakushukuru kwa yote ambayo umetutendea. Umekuwa pamoja nasi, umetuepukanisha na mengi maovu ya mwovu shetani Mungu, ajali zote ambazo alitupangia, magonjwa yote aliyotupangia, vitu zote ambazo alizotupangia mwovu, umetuepukanisha nazo na tunalimidi na tunalishukuru jina lako. Tunakushukuru pia kwa kuwa umetupa afya njema na umekuwa pamoja nasi kwa kila kitu. Pia tunaomba kwa niaba ya marafiki zetu, jamaa zetu, dunia nzima, watu wote, tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi Mungu. Unatujua zaidi na unajua maombi yetu ya kila mmoja katika dunia nzima Mungu. Tunaomba uweze kutusikia na uweze kufanya kulingana na mapenzi yako. Tumeomba kwa machache tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amina.
Happy Sabbath, happy day. My name is Sharon Dunge. We are going to pray for our good health and our well-being. Let's bow our head for our word of prayer. Our kind everlasting Father, King of glory, we come before you this time, honoring and glorifying your name. As you know that we are sinners, forgive us all our sins. The sick, the poor, also be them, guide them, protect them. The sick in hospital, the sick at home, also be them. As we are going through this pandemic period, please God, be with us, guide us and protect us. The people are traveling, also be them, guide them and protect them. As we are going to start our service, be with us, guide us and protect us. Is in through the mighty name of Jesus, I do pray, trust and believe. Amen.
Hi, my name is Jasper and I want to lead you through prayer. Let's humble ourselves for a word of prayer. Dear God, please be with us as we continue with our Sabbath. Please guide us and let us hear what you want us to hear. And Lord, please be with us. Please help us to have money to buy food for our families and to pay rent. Please be with the other families that can't do the same. Please help them to get enough money. And Lord, please be with us. Please deliver us from the coronavirus, and please help us to decrease the increasing numbers. And Lord, please be with children out there who are being abused by their parents. Please help them to to believe in you and to stand up for their rights. In Jesus' name I pray, amen.
Asante sana kwa maombi hayo, natumai umebarikiwa sana na yote ambayo umeyaomba, najua kwamba Mungu atajibu kwa wakati wake na kwa utukufu wake. Asante sana. Kwa wakati huu tungependa kuingia katika kipindi maalum, The Divine Hour. Our speaker for the day is Pastor Magulilo Mwakalonge. Anaenda kutupa sermon nzuri sana yenye mada siri ya kukwepa makovu. I am so excited to know about this. I am so excited to listen to this sermon, and I want you to join also as we have our choristers leaders in the doxology. Kwa Kiswahili tunasema wimbo wa sifa, ili tuweze kujiunga katika Divine Hour. Welcome.
Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa wema na upendo mwingi uliotuonyesha sisi watoto wako, kutulinda katika safari ya juma zima na kutufanikisha kuweza kufika katika ibada ya leo. Tunapojisogeza kwako kukuabudu, tunaomba Baba upokee ibada yetu. Uwepo wako tunaomba uwe katikati yetu, tuisikie sauti yako, tubarikiwe Bwana na fukuto la uwepo wako. Dhambi zetu zisamehewe, mioyo yetu ifarijiwe, miili yetu iponywe. Twakusii ukae nasi, twakusii unene nasi, katika jina la Yesu, amen.
Yesu apenda watoto kama mimi. Yesu apenda watoto kama wewe. Watoto kama sisi. Yesu atupenda. Yesu apenda watoto kama wewe. Hello children. Hello children. If you're seated next to a child, ebu pea huyo mtoto high five. Mwambie karibu kwa sermon ya watoto. So we are going to have our special sermon by Ivy Mora. She's going to take us through this beautiful sermon, and I'm sure children and even the senior children, we will be blessed together. This is a story for the under 13 and everyone above 13, including the over 58. Join us and let us be blessed together. Karibu.
Happy Sabbath children. Jina langu ni Ivy Mora kutoka Lakisama Central SDA Church. Leo nawaletea hadithi ya watoto. Karibuni. Siku moja Jacob alituma Joseph aende angalie ndugu zake na mifugo kama wako sawa. Jacob akampa Joseph chakula na kaenda. Joseph alipokuwa akitembea, ndugu zake wakamuona, wakaanza kusema, "Ndoo mwenye ndoto, ndoo mwenye ndoto, tutamfanyia nini?" Wakasema, tumfunge kamba tumtupe kwenye hiki kisima. Joseph alipofika karibu na ndugu zake, wakamshika, wakamfunga kamba, wakamtupa kwenye hicho kisima. Lakini kwa bahati mzuri Maishmaelites walipita na Juda akasema, tumchukue tumuuze kwa Maishmaelites.
Wakamtoa kwenye hicho kisima, wakamuuza kwenye hao Maishmaelites. Hao Maishmaelites wakalipa hao mandugu zake 20 pieces of silvers. Joseph venye alienda na hao Maishmaelites, ndugu zake walibaki wakijiuliza, tuambia nini baba? Juda akasema, tuchinje tu mbuzi moja hapa, tupake hiyo koti yake damu na tumpelekee baba, tumwambie aliliwa na simba. Wakachukua mbuzi, wakaichinja, wakachukua koti yake wakapaka damu na wakaenda nyumbani wakilia, baba, Joseph ameliwa. Akaulizwa na nani? Akasema na wanyamapori. Baba yake alilia kwa hasira, akararua nguo zake na kutupa chini. Joseph kwa bahati nzuri venye alienda nao Maishmaelites, alienda akauzwa kwa Potiphar. Hii story inatuambia tusikuwe jealous kwa wenzetu. Let's pray. Oh Heavenly Father, may you be with us, protect us, guide us as children. We have so many things to do. Help us, be with us, protect our parents and everyone in the world. Be with us, protect us, and everywhere we go and everything we do, may you be with us. This is in Jesus' name I pray. Amen.
Thank you. Thank you so much, Ivy, for that beautiful sermon. Now, ladies and gentlemen, I'm sure you've been blessed by that sermon. This is the time we want to join in worship through tithes and offerings, yani zaka na sadaka. I am sure in your local church you have your special arrangement on how you are supposed to do your tithing and offering. I am sure there are churches that have pay bills that you are supposed to use your M-Pesa to share in that session. There are others that have deacons and deaconesses in church whereby you are supposed to do your offerings and then you present the bahasha envelope to the church. So in whichever way you are doing it in your local church, I encourage you that you may do the same so that we may be able to worship God with our tithes and offerings. And this God that we are giving unto is a God of wonderful acts. I want to tell you a story. And this story is still in the Bible. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amebakisha unga wa mwisho. Naamini mwanamke huyu alikuwa akitoka sehemu za Nyanza ama Western, angekuwa Mkenya. Unga wa mwisho, mafuta ya mwisho, andae chakula cha mwisho ili waweze kukula, walale, wafe njaa na mwanaye. Lakini mtumishi wa Mungu alipomtembelea na akamwambia, niandalie kwa unga wa mwisho, kwa mafuta ya mwisho. Na alifanya hivyo kwa imani. Na unajua kwamba walipata chakula cha kutosha kwa muda mpaka kiangazi kikaisha. The same applies to you. You may be going through difficult times, but that doesn't stop you from giving unto God. So I want to encourage us as we go into tithing and offering that we may do it wholeheartedly and give unto God, knowing that even if it is your last piece of unga or your last mafuta, I want you to give unto God and give it wholeheartedly for His glory. Welcome for the program of tithes and offerings. Karibu sana.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, jina langu ni Randy Benson Omwamba na karibu sana katika ibada yetu ya leo. Mhubiri wetu wa leo ni Mchungaji Magulilo Mwakalonge. Fungu letu ni Yohana 2:5. Inasema, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Nitarudia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Kichwa cha hubiri ni siri ya kukwepa makovu. Mungu awabariki. Tuombe. Our dear kind and heavenly Father, we thank you for this day. Thank you for the gift of life. May you help the pastor to say the sermon well. May you help fill him with the Holy Spirit. May you guide us throughout this corona time. May you guide us throughout the day. Help the viewers to understand your word. In Jesus' name we pray. Amen.
Karibuni watazamaji wetu.
Naomba tuungane pamoja tunapoimba wimbo nambari 128. Karibu.
Na mwanama Bwana kwa alilonena, njia zangu unianzia, na nikimridhisha atanijulisha, taamini nitii pia, kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Giza sina kwangu wala hata wingu, yeye mara huviondoa. Oga wasiwasi, sononeko basi, huamini nitii pia, kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi hunilipia, badhara dhiki, vivyo hubariki, taamini nitii pia, kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Mimi sitajua raha sawa sawa, ila yote Yesu kumtoa, napata fadhili na radhi kamili, taamini nitii pia, kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Nitamfurahia na kumtumaini majumbani na njia njia, agizo natenda, nikitumwa kwenda, huamini nitii pia, kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Bwana asifiwe sana na Sabato njema. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya kumwabudu Mungu, na umefanya uamuzi wa busara sana kuja kuabudu pamoja nasi, kwa sababu katika siku hii ya leo tutaenda kulisoma neno la Mungu, na neno la Mungu unapolisoma unakuwa mbele kabisa ya uwepo wa Mungu mwenyewe. Hapa ni mahali bora kuliko mahali popote ambapo huenda ungeliweza kuwepo, kwa sababu wewe na mimi tuko mbele za Bwana. Bwana atanena nasi leo kwa namna ya pekee sana. Neno lake tutalisikia, litatushibisha, litatufariji, Litatutia moyo, litatukemea, litaturekebisha, lakini ni vyema kulisikia kutoka kwa Bwana, lije kwa ladha yoyote ile, lakini bora ni neno la Bwana, ni vyema kulichagua. Nataka kuwashukuru sana wahudumu wenzangu waliotangulia, waimbaji waliotuletea nyimbo nzuri, na televisheni hii ya Hope Channel Kenya. Bwana azidi kuwabariki kwa huduma nzuri mnayoifanya ya kulieneza neno la Bwana. Mioyo yetu wengi inafarijika, inatiwa moyo, inainuliwa kwa kupitia huduma hii na muujiza huu wa teknolojia ya kuwafikia wengi na ujumbe huu wenye matumaini. Basi kabla hatujaingia katika somo hili, ni wakaribishe tufanye ombi kwa pamoja. Tuombe. Baba wa mbinguni, mioyo yetu imetulia kabisa kwa hisia za uwepo wako. Tuna hofu takatifu kwa sababu tu wa dhambi. Tunaomba Bwana ututakase, utuondolee hofu hiyo, utukumbatie kama baba amkumbatiavyo mwana mpotevu. Tumerudi kwako, tunaomba utukubali, utupokee, na tutakapolisoma neno lako onekana kwetu, katika jina la Yesu, amen. Kichwa cha somo la leo kinasema siri ya kukwepa makovu. Siri ya kukwepa makovu. Siri ni kitu kilichofichika, ni kitu ambacho si wengi wanaokijua, ni kitu ambacho unabahatika kukipata kama taarifa ya upendeleo. Ndilo Bwana analotaka kuniambia, ndilo Bwana analotaka kukuambia, siri ya kukwepa makovu. Makovu ni alama, alama zinazobakia mwilini baada ya vidonda kupona. Mtu ambaye ameishi duniani kwa miaka kadhaa, hata mwaka mmoja, watoto wengine hata miezi tu, tayari wanakuwa na makovu, kovu, scars, dalili ya kwamba palikuwa na kidonda, kidonda kikapona. Kovu, kidonda kweli huwa kinapona, kinauma, kina gharama kukitibu. Vidonda vingine vimeshonwa, vimefanyiwa upasuaji, lakini hatimaye vikapona. Pakatokea kovu. Vidonda kweli hupona, lakini makovu huwa yanabaki. Makovu mengine yanakuwa madogo, unaweza hata usiyaone sana, lakini mengine ni makubwa na yanadumu milele ya maisha yako. Makovu. Sasa kabla hatujaenda mbali sana, yako makovu matakatifu. Makovu ambayo ni alama zilizoletwa na huduma yangu kwa Yesu. Alama zilizoletwa na huduma yako kwa Yesu. Makovu matakatifu, makovu mazuri. Mikononi mwa Yesu kuna makovu ya alama za misumari, makovu mazuri yanayotukumbusha wokovu wetu. Akiyaona akaona watoto wengi watakaookolewa kwa sababu ya makovu yake, moyo wake unaridhika, moyo wake unafurahi. Makovu matakatifu mazuri. Lakini leo tutaongea habari ya makovu mabaya, makovu ya dhambi. Tutaongea juu ya siri za kuyakwepa makovu hayo. Sasa haya makovu mabaya nayo yako ya aina mbili. Yako yale ambayo yanakaa Kama sehemu mbaya ya mwili, yanaharibu muonekano wako, hata ufurahii sana kujitazama kwenye kioo, maana yako pale mbele kabisa, mahali ambapo kila anayeonana na wewe anaona kwanza. Makovu mabaya yale ya dhambi yanabaki hapo, na wengi hujaribu kuyaondoa, maana yanaharibu sura. Yapo, ila yako yale ambayo hayaonekani kwa uwazi, yamejificha kwenye sehemu ambazo mwili unasitiriwa. Kwa hivyo mtu hawezi kuona, hawezi kuyaona kirahisi, na kiasi fulani hata na wewe hayakukumbushi sana, na hata unasahau kwamba hivi hili nalo lilitokana na nini, maana hulioni mara kwa mara na wala halikusumbui. Lakini wapendwa, bado inabaki pale pale. Kila kovu linanikumbusha na linakukumbusha habari ya kidonda. Kila kovu, liangalie vizuri kovu ulilonalo. Wala sina haja ya kwenda mbali, nikiangalia tu mikono yangu ninayaona makovu, ninayaona makovu. Baadhi yake ninakumbuka visa vyake, kwa nini yalikuja, mengine nimesahau. Jiangalie makovu yako, yanakukumbusha nini? Nataka nikukumbushe, ninapojikumbusha nami kitu kimoja. Pamoja na kwamba kila kovu ni alama ya kwamba uliwahi kuwa na kidonda, mpendwa, kila kovu ni alama ya ulinzi wa Mungu. Kila kovu ni alama ya ulinzi wa Mungu, kwa sababu kile kilicholeta kovu kingeliweza kuleta mauti. Ni watu wachache sana ambao huwa wanachagua tu wenyewe kwamba ngoja niende nikajitengenezee kovu mwenyewe tu, nikajiunguze ili kovu litoke. Mwingine anatengeneza kovu la alama au herufi fulani. Ni wachache. Wengi makovu yanakuja kama ajali, na ajali ikitokea upangi kwamba ni kwaruzwe tu kidogo kwenye mkono, ajali inaweza ikaua. Ajali inaweza ikafanya mkono wote ukatwe. Ajali inaweza ikafanya jicho lote litoke. Ajali inaweza ikafanya kichwa chote kipasuke. Ajali inaweza ikaua. Kama una kovu, mshukuru Mungu kwamba hilo kovu halikuleta mauti, maana kinacholeta kovu huwa pia huleta mauti. Leo tunajifunza siri ya kukwepa makovu. Hii siri ni muhimu kwa sababu siri ya kukwepa makovu ndiyo siri ya kukwepa mauti. Siri ya kukwepa makovu, kuyakwepa ili yasikupate. Kwanza ni siri ya kukwepa kidonda, maana makovu ni matokeo ya kidonda, lakini pia ni siri ya kukwepa mauti, maana yawezekana isiwe kidonda, yawezekana maisha yote yakasitishwa. Makovu. Wapendwa, wako ambao Yesu atakapokuja ataondoa makovu machache sana katika miili yao, maana waliifahamu siri hii. Lakini wako ambao hata kama wataingia mbinguni, hata kama watakuwa washindi mwishoni, hata kama hatimaye watakuwa watakatifu, lakini kwa sababu hizi siri hawakuzijua au walizijua kwa kuchelewa au walizijua wakazipuuzia, watakuwa na makovu mengi sana ambayo Bwana Yesu itabidi ayaondoe kabla hawajaingia katika nchi ile nzuri. Wapo watu ambao wana kurasa za historia ya maisha yao ambayo hawataki mtu aguse, hawataki mtu afungue. Ni kurasa sensitive, Hawataki hata watoto wao wajue kwamba katika maisha waliwahi kupitia katika hatua fulani. Hawataki pia wajue, kwa sababu ni maeneo ya aibu. Hawataki kabisa zisomwe, wanatamani zifichwe, wanatamani hayo maisha wasingekuwa wameyapitia. Wanaona aibu kukutana na rafiki zao waliosoma nao shuleni, ni kana kwamba wakikutana nao wanaambiana kwa jicho kwamba yale mambo tafadhali tusikumbushane. Nina watoto, nina mke, nina mume, ninayaogopa, ninajisikia aibu, sitamani yasemwe, maana ninajua yalivyokuwa. Wako watu ambao wakikutana na majirani zao wa zamani wanaogopa hata kutambulisha waume zao kwamba huyu ni jirani yangu, kwa sababu wakiangaliana tu kwamba huyu aliwahi kuwa jirani yangu, wanakumbuka vitu ambavyo ni makovu mabaya yako kwenye uso wao. Wanaogopa kabisa kutambulisha hawa ambao wangelifaa kusema huyu ni dada yangu, tulikuwa pamoja kule kijijini. Anaogopa kwa sababu wakikutana tu, hata anapoanza utambulisho hata macho yanaangalia kwingine, maana ana wasiwasi kwamba je, atazifungua zile ukurasa? Hayo wapendwa, ni makovu. Kweli vidonda vilipona, kweli yawezekana ulitubu, kweli yawezekana uliomba msamaha, kweli kabisa yawezekana ulirekebisha hapa na pale, lakini makovu yamebaki, bado yapo. Ujumbe wa leo una habari njema kwako ya kwamba sio lazima upate hivyo vidonda, sio lazima. Sio lazima upate vidonda hivyo vibaya vitakavyokuletea hayo makovu, sio lazima. Mpenzi, sio lazima upate huo ugonjwa ambao utakutengenezea maumivu, sio lazima. Utakao kuwekea kilema cha maisha, sio lazima. Bwana akiruhusu uupokee kwa furaha. Lakini leo tunajifunza siri za kutokujiletea. Usienende katika namna ambayo wewe mwenyewe utajiletea vidonda hivyo vitakavyoleta makovu. Sio lazima rafiki uharibikiwe thamani ya maisha yako kwa kutumia madawa ya kulevya. Sio lazima. Sio lazima uharibu ubongo wako alafu baadaye uje ukumbuke kwamba nilichokuwa nafanya sio kizuri, lakini kimeacha makovu. Sio lazima. Twaweza tukakwepa hayo makovu sasa, tunaweza. Sio lazima, sio lazima kabisa upate hiyo mimba kabla ya kuolewa. Sio lazima ukabakiwa na kumbukumbu ambayo kila unapotakiwa kuisimulia moyo unaugua, moyo unaumia. Vidonda hupona. Bwana ni mwema, anasamehe, anasamehe na anatutakasa, anatufanya tuwe wapya. Kwa bahati mbaya makovu hubaki. Wale ambao kwa bahati mbaya tulipata vidonda, tayari tulipata, ujumbe wa leo una faraja pia kwako. Usiwe na wasiwasi. Mungu ana uwezo wa kusamehe. Ulipoomba msamaha alikusamehe. Lakini rafiki ambaye hujapata vidonda hivyo, ujumbe wa leo unasema kwepa. Na ziko siri za kukwepa, unaweza ukakwepa. Siri hii ni moja kubwa sana, moja, na tutaisoma kwa pamoja katika kitabu cha Luka, katika kisa kizuri cha Luka. Kisa kina maelezo mengi, lakini tutadokoa wazo moja zuri. Luka Mtakatifu sura ya 5. Tutatumia siri hii moja, lakini tutasoma haya mafungu. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ikawa makutano walipomsonga Wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Yeye ni Yesu. Mstari wa pili. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, hata samaki mmoja, lakini kwa kuwa umesema nitazishusha nyavu. Kuamini, tumeimba huo wimbo, tumeimba kuamini. Njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukatii. Aliyetusomea fungu alisoma vizuri ya kwamba lolote mama yake Yesu akawaambia wanafunzi, lolote lolote atakalowaambia fanyeni. Akisema mguu pande, mguu pande, mguu sawa, mguu sawa, nyuma geuka, nyuma geuka, kushoto geuka, kushoto geuka, lolote atakalowaambia fanyeni, kwa sababu kuamini na kutii ndiyo njia pekee ya kuwa na furaha. Mbele tembea, mbele tembea, usibishane naye. Siri ya furaha, amini ukatii, lolote atakalowaambia fanyeni. Siri ya kukwepa makovu, amini ukatii, lolote lolote atakalo kuambia, lolote atakaloniambia fanyeni. Yesu anaenda kwenye ziwa la Genesareti asubuhi, anaenda kwenye maombi yake ya asubuhi akidhani atakuwa peke yake. Watu wakagundua ya kwamba Bwana Yesu ameenda ziwani. Kila alipokwenda umati ulimfuata, wakakimbia wakamfuata na wakakusanyika. Na lililowavutia watu kukusanyika ni ili walisikie neno lake. Na akiwa hapo akakuta zile mashua mbili zimekaa hapo, wavuvi wanajiandaa kwa kazi ya usiku. Basi Petro yuko pale, Andrea yuko pale, Yohana na Yakobo yuko pale, na wanajiandaa. Wamemfahamu Yesu, wamekaa naye kwa muda sasa wa miaka karibu miwili, wamekaa na Yesu, wanamfahamu. Lakini sasa wako hapa wanafanya shughuli zao, mioyo yao imenyong'onyea kwa sababu ya uzoefu ule wa usiku. Alafu Bwana Yesu anakuja, ameona watu ni wengi, neno linasema akakaa ili aongee nao. Jaribu likaja ambalo linakukuta, ambalo linanikuta. Bwana Yesu anamwambia Petro, basi shusha nyavu ili mvue. Petro akajaribiwa sana na agizo hili la rafiki wanayempenda, lakini Ili agizo halina mantiki, it doesn't make sense. Petro alikuwa ni mvuvi mzoefu, toka utotoni anavua majini na nchi kavu, hamna tofauti kwake. Analifahamu ziwa, anafahamu kazi ya kuvua vizuri. Bwana Yesu alikuwa ni seremala, na walikuwa wanamfahamu kwamba huyu ni seremala mzuri, kitaka kutengenezee samani, furniture, anafanya vizuri sana. Lakini leo huyu seremala anaenda kumwambia mvuvi maarufu wazo ambalo huyu mvuvi anajua kabisa halitawezekana kabisa, anajua halitawezekana kwamba nenda kavue. Amekuwa akivua, Petro amekuwa akivua maisha yake yote. Ni mzee sasa, ni mtu mzima. Amefundisha vijana wengi kuvua, amewafundisha akina Yohana, amewafundisha akina Yakobo, amewafundisha, na yeye ndiye alikuwa mkuu wao pale, ndiye alikuwa bwana mkubwa pale. Yesu seremala ambaye Petro alikuwa anamwangalia na anajua huenda hata kuogelea hajui, huenda hajawahi kuvua hata samaki mmoja. Leo anamwambia aweke nyavu chini, mchana jua linawaka namna hii. Hajawahi kufanya kitu kama hicho maisha yake yote. Petro alihangaika sana kumtii Yesu. Alishangaa sana kwamba mimi ujuzi wangu wa uvuvi unamzidi huyu, nikimsikiliza hawa vijana wataniangaliaje? Sikiliza jibu analolisema, limejaa vitu vizito. Anasema Bwana mkubwa, neno zito, Bwana mkubwa. Hicho kilikuwa ni cheo chake yeye Petro, ndiye walikuwa wakimuita lile eneo Bwana mkubwa, lakini leo analitumia hilo kumuita Yesu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Petro anamwambia Yesu, kilichotutokea leo usiku hatujawahi kukiona. Usiku wote tumerudi nyumbani mikono mitupu, hatuna hata samaki wa mboga ya siku hiyo. Usiku kucha tumefanya kazi ya kuchosha. Lakini wapendwa, kazi ya kuchosha inayosemwa hapa, mjumbe wa Mungu Ellen White anaifafanua vizuri zaidi katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 245. Desire of Ages ukurasa wa 245, mjumbe wa Mungu anafafanua kwamba kazi hii ya kuchosha haikuwa tu kazi ya kutumia misuli kuvua. Hapana, kazi ya kuchosha ilikuwa na vitu vingine vingi katika ule usiku, zaidi tu ya kushindwa kupata samaki. Walitembelewa na shetani. Petro na wenzake walitembelewa na shetani, na shetani akaanza kuwaingizia ndani yao mashaka, akaanza kuwaingizia ndani yao hofu kwamba ninyi watu, Petro wewe ni mtu mzima, una familia na watoto, unamfuata huyu Mgalilaya, Mgalilaya ambaye ameshindwa kwenye mambo mengi. Kwanza, huyu Mgalilaya amekataliwa na viongozi wa kanisa, makuhani hawakubaliani naye, viongozi wote wa dini hawamtambui. Wewe Petro umeanzeje kumfuata? Pili, unamuona Yohana Mbatizaji, ni usiku, kumbuka ni usiku, wamevua, wamekwama, kila wanapokwenda badala ya samaki kukimbia kuwafuata na zile taa zao za usiku ili wawavue, samaki wote wanawakimbia. Akawaambia, Hii ni laana ya kumfuata mtu ambaye anawadanganya. Shetani huyo anawanong'oneza. Yohana Mbatizaji yuko wapi? Petro anasema ya sio yule aliyemhubiri Yesu. Akasema ndiye yeye. Leo hii yuko gerezani anasubiri kunyongwa. Miezi 6 imepita, Yohana Mbatizaji yuko gerezani. Na hilo neno lilifahamika kwa watu wote, na yeye ndiye aliyembatiza Yesu, yeye ndiye aliyesema huyo ndiye mwana wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Bwana Yesu hajaenda kumtembelea hata siku moja, na alisema amekuja kuwatoa watu vifungoni. Mbona asimtoe Yohana Mbatizaji? Hofu ikaanza kuwaingia mitume, wakachoshwa sana. Kuchoshwa kule haikuwa tu kazi ya kuvua, lakini walichoshwa na mawazo ya mashaka mengi ambayo yaliwaingia, na wakaisikia sauti ya shetani wakanyong'onyea. Petro akayakumbuka yote haya ya usiku. Yesu, hujui tulivyoteseka usiku. Hujui jinsi ambavyo mienendo yako inatutilia mashaka. Sasa zaidi ya hayo yote uliyotufanyia, unataka tena mchana wa leo kunidanganya niende kuvua mchana ili nipate aibu nyingine. Lakini habari njema ni hii, Bwana Yesu hamruhusu shetani kuongea peke yake. Wakati shetani ameongea, amepiga makelele yake, Roho msafi kutoka mbinguni akaja. Alipokuja akamnong'oneza Petro kwamba Petro, miaka 2 umekuwa na Yesu, umesikia mahubiri yake, umeona akiponya wagonjwa, umeona udhihirisho wa Roho wa Mungu kuwa ndani yake, vithibitisho vya kwamba yeye ni Masihi aliyetabiriwa, mumeupata wazi wazi. Petro, umeupata. Huyu ni mwana wa Mungu. Petro, mawazo unayoletewa kichwani ni ya shetani mwenyewe. Huyu ni mwana wa Mungu. Usiisikilize sauti ya shetani, utajuta, utapata vidonda baadaye. Petro moyo wake ukachangamka kuisikia sauti ya Roho msafi kutoka mbinguni, akakata shauri. Ni sawa, tumechoshwa usiku wote, hatujapata kitu. Shetani alitutembelea akatuletea mashaka, lakini kwa sababu umesema wewe uliye Masihi mwana wa Mungu, sielewi unachokisema, uzoefu wangu haukubaliani nacho, lakini kwa sababu umesema kwamba ninaelewa, kwamba sielewi, kwamba kina make sense, kwamba haki make sense, kwamba kinakubaliana na uzoefu wangu, kwamba kinakubali au hakikubaliani, kwa sababu umesema, ninazishusha nyavu. Haleluya. Wazo ni hili. Tii mpendwa, lolote ambalo Bwana Yesu anakuambia kupitia neno lake, tii. Take him at his word, kama lilivyo, penye koma koma, penye nukta nukta, lisikie neno lake, hata kama hali make sense, hata kama halikubaliani na uwezo wako. Yeye ndiye Bwana mkubwa. Yeye ndiye Bwana mkubwa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mweza wa yote, anayejua yote, aliyeko kila mahali, mwenye nguvu zote, injinia wa mainjinia, daktari wa madaktari, mfanyabiashara wa wafanyabiashara, Fani zote na ujuzi wote duniani ni zake Bwana milele na milele. Msikilize, lolote atakalo kuambia fanya, hata kama unadhani halina hekima. Upumbavu wa Mungu ni hekima. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 25. Kama unadhani Mungu ni mpumbavu, basi upumbavu wake ni juu mno hekima yake kuliko hekima za wanadamu. Ana hekima nyingi. Sawa, mbona siku ya Sabato ina masaa 24 kama siku nyingine? Kwa nini siku ya Sabato ndio iwe ya muhimu zaidi? Ti! Kama neno limesema ni Sabato, ti! Sasa ubatizo si ni maji tu, kwani nikimzamisha au nikimnyunyiza, kwani kuna tofauti? Ti, mpendwa. Njia pekee ya kuwa na furaha kwa Yesu ni kutii, hata kama hali make sense. Ana hekima kukuzidi. Tii. Akisema oa mke mmoja, mwanaume aoe mwanamke, tii. Hata kama unadhani mwanamke na mwanamke wakioana, mbona nayo inaendelea? Tii. Akisema usinywe hiki, usile hiki, tii mpendwa. Magonjwa mengi tulionayo leo tumejiletea, vidonda na makovu. Tii. Njia pekee ya kuwa na furaha kwa Yesu, amini ukatii. Akisema usioe huyu, tii. Usiseme mbona naye ni kama tu anaonekana vizuri. Muulize Samson. Sema mbona Delila anaonekana vizuri. Makovu aliyoyapata Samson, akafa kifo cha maumivu akiwa hana macho. Waweza kuekwepa makovu hayo, naweza nikayakwepa, na njia pekee ni kutii lolote atakaloniambia fanya, hata kama amekukatisha tamaa. Ulimwomba mponye baba yako, hakumponya. Unashangaa, mbona niliomba, mbona nilifunga, mbona Bwana hajanisikia? Tii. Njia pekee ni ya kuwa na furaha. Usikubali mashaka yaingie. Mbona nilimuomba anisaidie kwenye mtihani hajanisaidia? Hapana, tii. Njia pekee ya kuwa na furaha ni kutii. Siri ya kumaliza na kuepuka makovu ni kutii. Nyenyekea. Mpendwa, Bwana anatuita tunyenyekee. Naweza kukwepa, waweza kukwepa, na njia ya pekee ni kutii.
Baada ya mahubiri matamu hayo tutapata wimbo 123, Yesu kwa Imani.
Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana
Mpendwa, neno la Bwana limesikika kwangu, limesikika kwako mchana wa leo. Wito ambao Bwana anauita kwetu ni huu kwamba je, tutamtii leo kwa gharama yoyote? Atakacho kuambia, je, uko tayari kukifanya? Utaepuka makovu mengi. Nitaepuka majuto mengi. Akikuruhusu upate kovu kwa ajili ya wokovu wa wengine, jivunie hilo kovu. Sema kama Paulo, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu alama za Yesu. Makovu kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Jivunie makovu hayo. Lakini makovu ya dhambi yakatae, kwa sababu Yesu alipata vidonda pale msalabani ili nisipate vidonda. Aliumia ili nisiumie. Alibeba maumivu yanayonistahili mimi. Mikononi mwake bado ana makovu ya wokovu wangu na wokovu wako. Makovu ya dhambi yakatae, na njia ya pekee ya kuyakataa, amini ukatii. Njia pweke ya kuwa na furaha kwa Yesu, amini ukatii. Bwana anakusubiri leo, ananisubiri leo nifanye uamuzi. Je, kuna neno la Bwana ambalo unalijua ambalo hujaanza kulitii? Anza kutii leo, maana kila agizo analolitoa ni kwa ajili ya furaha yangu, kwa ajili ya furaha yako. Hakuna agizo analolitoa la kukupa huzuni. Kila analolitoa akikwambia usifanye hivi, usifanye vile, usifanye hivyo, ni kwa ajili ya furaha yangu, ni kwa ajili ya furaha yako. Njia ya kupona makovu haya ni kuamini na kutii. Na habari njema leo ni hii, inawezekana kabisa kwa msaada wa neema ya Mungu. Inawezekana. Peke yetu hatuwezi, lakini endapo utafanya ombi la kimoyomoyo sasa hivi, ukamwomba Bwana akupe neema ikuwezeshe, inawezekana. Unaweza. Jitoe kwako, mwambie kama tulivyoimba, ni wako kabisa tangu leo. Jitoe kwake, jitoe kwake mpendwa. Tuombe. Baba, tupokee tena, tumejitoa kwako kama tulivyoimba. Tusamee dhambi zetu, tusamee mahali ambapo hatukwenda vizuri, mahali ambapo hatukukutii, mahali ambapo tulijiletea maumivu kwa kuto kulitii neno lako. Tukumbushe zile kweli na ujuzi uliotupa wa neno, na utusaidie tuziingize katika maisha yetu ya kila siku. Peke yetu hatuwezi, sisi ni dhaifu sana. Tunaomba neema yako. Asante kwa neema yako, tupe uwezo wa kuipokea katika jina la Yesu, amen.
Welcome our viewer. Still with our songs, we are going to sing song number 334, our hymnals, Come Thou Fount of Every Blessing. And I want to challenge us all. Now that it's also a prayer, Come Thou Fount of Every Blessing. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. So I want to welcome you and I want to challenge us all, even men at home and men around us. We are all going to sing stanza 2, men alone. But for the choristers today, we are going to sing stanza 1, 2, and 3. Ladies, we won't sing stanza 2. Welcome. And then we'll finalize our song session today with song number 161. That is after Come Thou Fount of Every Blessing, Piga Panda na ya Makelele, because Christ is coming back again. So we have to sound the trumpet. So welcome, let us sing together, let us enjoy, let us praise our God in heaven. Be blessed.
Come thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call for songs of loudest praise. Teach me ever to adore thee, may I still thy goodness prove, while the hope of endless glory fills my heart with joy and love. Here I praise my Ebenezer, hither by thy help have come, and I hope by thy good pleasure safely to arrive at home. Jesus sought me when a stranger, wandering from the fold of God. He to rescue me from danger, interposed his precious blood. Oh, to grace how great a debtor daily I'm constrained to be. Let thy goodness, like a fetter, bind me closer still to thee. Prone to wander, Lord, I feel thee. Prone to leave the God I love. Here's my heart, oh, take and seal it, seal it for thy courts above. Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Itowe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Maradhi hofu utuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu njaa utulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena.
Wonderful, wonderful, wonderful program we've had. Thank you, our choristers, for that wonderful piece of music. Thank you for those who gave the testimonies. Thank you for those who have been able to join us in prayer. Thank you even for the children's sermon. Thank you, Pastor Magulilo. Asante sana for that sermon. Wonderful blessing sermon. Thank you, our viewers, from wherever you've been watching us. Asanteni sana. I am sure you've been blessed by this program. I told you it was not going to be 1 hour. Now you believe me, right? Karibu sana. There are more programs in the afternoon for you, just specifically to bless you on this beautiful Sabbath. Now, I want to thank you from whatever platform you've watched us. For those who have used the social media platforms, we appreciate you. Thank you for utilizing those bundles for the service of God. For those who have watched us from all over the world, thank you very much. We appreciate you in a very special way. For those who have watched us on TV in your homes, and those who have even gone to our neighbors' homes to watch, asanteni sana. We are so happy that you've been able to join us. I'm sure you've been blessed. I'm sure it has been a wonderful program. And in whichever way that we've done that is worth praise and glory, let it be unto God. Thank you very much for being with us. I've been your host, Kelvin Okari. Asanteni sana. Mungu awabariki.